Halima Kondo Mwang'ombe. Kwa sasa nina miaka 29. Lakini nilipata tatizo hili la fistula nikiwa na miaka 14. Baada ya kumaliza shule 2005, nilikuwa na kijana. Sababu akili zangu zilikuwa za utoto, kwa alikuwa ananidanganya kwa pesa kutokana na familia yetu. Basi nikapata ujauzito 2005 hiyo 2006 mwezi wa 10 nikajifungua. Kwa nilipata shida sana kwa sababu nilikaa na uchungu kwa muda mrefu, sikupata huduma kwa wakati. Baada ya kujifungua nilikaa kama wiki 2 nikiwa hospitali, mtoto alifariki nikiwa na uchungu sana kwa sababu mtoto alifariki na maumivu makali. Lakini nakuja kujigundua mkojo unatoka tu bila kuzuia. Kwa kweli ilikuwa ni wakati mgumu sana kwangu. Sikuweza kujua ili tatizo nalikabili vipi. Nikaruhusiwa kwa sababu Muhimbili kule nilikaa kama mwezi mmoja na nusu. Baada ya kurudi nyumbani, kwa kweli nilipoteza marafiki, hata yule mume, yani alinikataa wakati niko hospitali, alinikataa kabisa na akaniambia kuwa sitoweza kuendelea na wewe kwa sababu una matatizo kama hayo ya fistula, si ndo ugonjwa gani? Basi nikawa sina jinsi, nikawa tu naendelea na familia yangu wakiwa wananifariji, baba yangu na mama yangu. Niliendelea na hilo tatizo, tukawa tujui wapi kwa kwenda, hadi ikafikia wakati babangu akauza nyumba ili mradi anitibii. Tukaenda kwa waganga, tulizunguka sana Morogoro, kila sehemu tulienda, kwa sababu wao walikuwa wanaamini ili tatizo nimerogwa. Kwa tuliuza vitu hata vya ndani, tukarudi Morogoro, lakini mimi waliniacha kwa dadangu, alikuwa amepanga kwa, aliniacha pale kwa dadangu mkubwa wa kwanza. Kwa ile tatizo liendelea nalo, hali ikiwa mbaya, familia yangu ilikuwa inapitia wakati mgumu, wanauza vitu, wanauza mazao kijijini kwa ajili ya kutibiwa mimi. Nilikaa na ile tatizo zaidi ya mwaka tukiwa hatujui nini cha kufanya. Baada ya kama mwaka nilivyokuwa nimekaa na ile tatizo, kuna siku nilichukua madaftari yangu nikawa naangalia angalia, kwa sababu hata wenzangu walikuwa tayari wapo shule, kimi sikuweza tena kurudia na shule kuendelea. Wakati napekua madaftari, kuna kipeperushi nikakutana nacho. Hicho kipeperushi nikiwa darasa la 5 pale shule ya msingi Nzambalauni, walikuja CCBRT walitugawa vipeperushi. Mimi nilichukua tu kile kipeperushi kama tu yani ushabiki. Sikuweza hata kuangalia kusoma kama kuna nini, nikaweka tu kwenye begi langu. Kwa baada ile tatizo nikafungua. Hebu kwa niangalie nini kilichokuwa kimeandikwa humu. Baada ya kuchukua kile kipeperushi nikaanza kusoma. Naona sasa picha zimechorwa, mtu mwenye shida ya macho, mdomo wazi, mdomo sungula, watoto wenye vichwa vikubwa, pia hata yule mama ambaye amesimama mkojo unatoka. Pia wakasema haya matibabu haya yanapatikana CCBRT, na wakaelekeza jinsi ya kufika popote unapotokea. Kituo kinaitwa Macho. Basi nikamshirikisha dada yangu. Dada yangu akampigia simu baba kijijini, akamwambia huku tumepata hospitali ya hili tatizo. Baba hakuamini, akafunga safari ikiwa mama anaendelea na kilimo, yakafika huku mjini. Baada ya kufika nikaenda na baba hadi hospitali.
Tunafika pale, manesi walinipokea kwa upendo mkubwa. Baada ya kunipokea wakanipima, wakaniambia kweli una fistula na hapa inatibika CCBRT. Kwa kweli sikuamini. Nikasema kweli inatibika? Wakasema inatibika hapa na utapona kabisa. Nikasema sawa, kwa sababu kipindi kile nilienda mwezi wa 12, madaktari wengi walikuwa wanachukua likizo mwezi wa 12, kwa madaktari walikuwa wachache kwa kipindi hicho. Kwa nikaandikiwa kuwa nirudi mwezi wa kwanza 2007. Kwa baada ya hapo 2007 nikafika hospitali, na kipindi hicho 2007 tulikuwa tunachangia 70,000 kwa ajili ya matibabu. Baada ya kuandikiwa ile 70,000, kwa kweli ilikuwa ngumu, ile 70,000 tunaitoa wapi? Baba akauza simu yake kwa ajili mimi nitibiwe. Basi baba akakaa tena pale pale kwa marafiki, kwa sababu dadangu alipanga chumba kimoja, hakuweza kukaa pale kwa dadangu. Kwa tukawa tunasubiri hiyo tarehe tulioandikiwa. Niliandikiwa tarehe 9 mwezi wa kwanza nirudi pale 2007. Nikafika tarehe 9 kwa ajili ya kulazwa, ilikuwa Ijumaa. Jumatatu yake nilifanyiwa operation tarehe 12. Baada ya kufanyiwa operation nikakaa na mpira kipindi cha wiki 2. Baada ya kutolewa mpira, sikuamini wanawake wenzangu. Yaani nilihisi kama ni dunia nzima, yani nafunguka kwa ajili ya furaha. Baada ya kutolewa ule mpira nikaanza kusikia ile hali ambayo mkojo unanibana, naweza kajimiliki sasa hivi nataka kwenda chooni kukojoa. Nilimshukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu nilipona kabisa. Operation ile nilofanyiwa nilipona na sikuamini, ila nilimshukuru Mungu. Baada ya hapo ya kutibiwa nikarudi nyumbani. Na hapo tena nyumbani sasa nikawa nafikiria nirudi tena kwa dadangu ana chumba kimoja. Basi nikatafuta kazi za ndani, nikafanya kazi za ndani kama mwaka mzima. Kuna rafiki wa babangu akasema, wewe huwezi ukafanya kazi za ndani, mbona mkubwa hivyo? Kwa sababu nilikuwa nikienda kuomba kazi za ndani, mtu anasema hujafuata, wewe unataka kazi kweli? Mbona upo hivyo? Mnene. Yaani kabisa wapa hapa mjini hapana. Kwa analikataa. Basi rafiki wa babangu akanitafutia kazi za ulinzi, nikafanya kazi za ulinzi 2007, 2008, 2009. Lakini changamoto zilikuwa kitu kikiibiwa unapelekwa polisi, unakaa polisi, unakuja unatolewa dhamana na wenzako. Yaani ilikuwa ni hivyo changamoto. Bosi anakutaka, ukikataa unahamishwa lindo hili, unapelekwa ambao lindo gumu ambayo haitaki kukaa mwanamke. Lakini kwa sababu nilikuwa nahitaji kazi, basi nilikuwa nakabiliana nayo, nikipelekwa sehemu ambayo sio nzuri nakaa, mwisho wa siku nahamishwa napelekwa. Yani ilikuwa ndo maisha ambayo kutangatanga. Wakati huo nilikuwa nakaa kwa rafiki yangu, naye alikuwa anafanya kazi hizo za ulinzi. Kwa nilikaa kwa kipindi hicho chote miaka 3 nafanya kazi za ulinzi. Kumbe wakati huo Mama Milinga, mama hapo, alikuwa ananitafuta kwa sababu kulikuwa kuna mafunzo kwa ajili ya wamama waliopata tatizo la fistula. Ni mafunzo ambayo alikuwa anatolewa bure. Lakini alinitafuta 2007, alikuwa anampigia yule mwanamume kwa sababu ndio niliandika namba yake ya simu pale hospitali. 2007 hakunipata, 2008 hakunipata. Zaidi ya miaka 5 alikuwa ananitafuta. Lakini ilivyofika 2011 mama alimpata yule mwanamume. Yule mwanamume alimpigia simu mamangu kijijini, Halima anatakiwa huko hospitali, sio zile hela mkulipa anadaiwa huko. Yaani aliongea maneno ambayo dharau. Mama akampigia dada yangu akamwambia Halima anahitajika. Wakati huo mimi nishaacha kazi ya ulinzi kwa sababu ilikuwa ni polisi, Kwa kweli nikasema hii kazi siwezi. Kwa kampigia dadangu, dadangu akanitafuta pale kwa rafiki yangu, wakati hapo nikiwa sina kazi. Basi akaambia unahitajika kule CCBRT. Nikasema sawa, yani nikawa naogopa. Wamekosea kunifanyia operation au kuna shida gani? Basi siku iliyofuata nakumbuka ilikuwa Jumatatu, nikaenda kwa Mamilinga, nikamuulizia Mamilinga pale mapokezi, wakanipeleka hadi kwake. Baada ya kufika nikajitambulisha, akafurahi sana kuniona, akasema Halima, nimekutafuta kwa muda mrefu sana, zaidi ya miaka 5, lakini hatimaye nimekupata.